Until I finish it. Ukiwa umesimama, sema elevation. Sema God is elevating me. Sema I'm going to another glory. Sema sitahangaika. Sema sitasumbuka. Jehova ananiinua kiwango cha kuwa baraka kwa watu wengine. Sema amen kama umeamini. Baba, bariki neno la siku ya leo. Tunalinena na kulihubiri kwa imani. Wacha neno hili Baba likawe mbegu na mbegu ambayo itazaa matunda kwa utukufu wa jina lako. Tunasema ni asanti, wewe ni Mungu. Pokea sifa na utukufu. Baba, fungua mioyo ya watakatifu wako. Hii mbegu Baba ikaanguke katika roho iliyo na chemichemi Baba, ndiposa ikazae matunda. Na nikiwa mtumishi wako Baba, nitakushukuru unapoenda kuinua watakatifu wako kupitia neno hili. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, na mtu aseme amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri, piga makofi mazuri, na kisha uketi chini na Mungu atakubariki. I want to speak about elevation. Na nilinena ujumbe huu wakati ulikuwa wakesha, na nilizungumza just niseme nusu ya quarter because the message is big. Na Mungu amenipa ujumbe huu, na kesha yetu tuliita Elevation Kesha, kwa sababu kama kuna kitu ninaamini and I feel it in my spirit ni kwamba wakati wa kuinuliwa umefika. Wakati wako wa kwenda kiwango kingine umefika. And somebody shall be elevated. Bwana Yesu asifiwe. Can I hear a big amen? I want to tell church that God is gonna lift us. Mungu atatupeleka kiwango kingine kwa sababu ni kipindi cha elevation. Bwana Yesu asifiwe. Na ombi langu ni kwamba Jehova akuinue, na kwa sababu anaenda kukuinua leo, nataka nikufundishe vile unavyostahili kuwa expectant, vile unavyostahili kukaa, vile ambavyo unastahili kugojea, vile ambavyo unastahili kuwa mpaka Mungu akuinue ama akuelevate, kwa sababu itafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha ujumbe wangu nimekipatia God's Divine Elevation. Sijui kama mtu wa media wangu ako up to date. God's Divine Elevation. Thank you, my young man. Na nikaweka some heading nyingine ambayo utaiweka hapo chini, when heavens announces your elevation. Kwa hivyo kuna wakati mbingu inaweza kutangaza ya kwamba ni wakati wa kuinuliwa. Mbingu inatangaza, heaven announces. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna kitu kizuri kama wakati mbingu inatangaza jambo juu ya maisha yako. Kwa hivyo nataka uone wakati Mungu amekaa katika kiti chake cha enzi, anakuangalia wewe mtoto wake, na kisha anasema ni wakati wa kuinuliwa. Nilipohubiri leo usiku nikaota tanka imekuja na maji, inataka kumimina maji masafi. Hallelujah. Surely God is going to elevate us. Mungu anaenda kutuinua. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema kwamba mapito ambayo umekuwa ukipitia, let me start there. Mapito ambayo umekuwa ukipitia ni mapito ya muda, na sio mapito ya kukuweka chini, ni mapito ambayo itakuinua kiwango kingine. Tumekuwa na kizazi ambacho kinapopitia mapito kinakuwa discouraged, kinavunjika moyo. Tumekuwa na kizazi ambacho kinakuwa Cha kuweza kushindwa kiroho haraka. Na ndiposa unakuta ndoa zinavunjika kwa sababu kizazi cha sasa hakina humility. Unaajiriwa kazi, unaacha kazi kwa haraka. Just one anger, just one misunderstanding in your working place, unakuwa kwamba you cannot, hauwezi vumilia. Unakuta kwamba umeacha kazi kwa haraka. But I want to tell you, God is looking for a people ambao wako tayari kuinuliwa, and we shall see them in the Bible. Na tutaona vile ambavyo alivumilia, na kwa sababu ya kuvumilia kwao wakainulia. Haleluya! Angalia jirani yako, mwambie vumilia katika Bwana. Nimesema katika Bwana, sio mahali pengine popote. Katika Bwana. Mwangalie, mwambie vumilia katika Bwana na wewe utainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. So let me teach this word because people are getting elevated. Hallelujah. When heaven announces your revelation. Our theme shall come in the book of Psalms 75 and verse 6 and 7. Zaburi 75, 6 na 7. The Bible says, no one from the east or the west or from the desert can exalt themselves. It is God who judges. He brings one down, he exalts another. He brings one down and he exalts another. Ni yeye anayeinua mmoja na ndiye anashusha. Lakini ujumbe wangu siku ya leo ni kwamba Mungu anakuinua. Kwa hivyo ni vizuri ujue kwamba hakuna mtu wa kukutolea uamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu wa kukutolea uamuzi wa kutoka mashariki ama wa kutoka kusini ambaye anaweza kukuhukumu. Ni Mungu peke yake anayehukumu. Kwa hivyo leo nasimama niambie mtu, kama kuna mtu ambaye alikuachilia laana na akasema kwamba hautafaulu, kama kuna roho ambayo ilisimama na ikasema kwamba hautashinda, leo nataka nikuambie kwa upako wa Roho ya kwamba ni Mungu aliye na uweza peke yake. Na ndiposa anatoa mtu katika familia ya umasikini, unakuwa tajiri kwenu, unakuwa msaada wa wengi. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa msaada wa wengi, unakuwa baraka ya wengi, kwa sababu ni Mungu peke yake ambaye anakujua. Wanaweza kusema kwenu hakuna kitu, na nikakupatia hadithi ya vile ambavyo tulikuwa na majirani nyakati zile tulikaa ni kama sisi ndio tuko wema zaidi, lakini I want to tell somebody ya kwamba wakati ambapo tulifikiria ni sisi, ikawa kwamba majirani wetu walikuwa nakaa katika hali ya ukiwa. Lakini wacha nikwambie jambo ambalo ni la kushangaza. Wakati ambapo Mungu alikuja, waleo hii waliotuzunguka, Jehova amewainua, Jehova amewabariki, kwa sababu ingawa ilikuwa ni siku hizo, Mungu aliwakumbuka. Bwana asifiwe. Kwetu nyumbani, sijui kama kwenyu kulikuwa namna hiyo, ilikuwa sehemu ambayo mngeliona gari inakuja ama mgurumo wa gari, watoto wote na watu wote wanatoka kwa shamba waangalie, wanasema nasikia sauti ya gari. Gari kwetu ilikuwa ni the biggest miracle. Na wacha nikuambie, hiyo gari lazima ingejulikana imetoka wapi. Unakuta watu wanaulizana hiyo gari imetoka wapi, na ingejulikana kwamba imekuja kwa fulani, wanasema hey, fulani amepata wageni. That was our days. Gari peke yake moja Na sio mpya, ni mzee. Inakuwa gari ya kuheshimiwa na inakuwa gari ya kufanya kijiji chote kijue kwamba somebody has come to our area. Lakini wakati wa Mungu ulipofika, siku hizi magari ni mingi mpaka mnapigania honi, hata hutaki kujua ni gari ya nani, kwa sababu zimejaa, na wengi ambao wamenunua sio watu wa mbali, ni watu wa karibu. Bwana asifiwe. I want to tell you that God is gonna elevate you na atakuinua. Now listen to this. Kuna watu ambao wanakaa katika hali ya kusumbuka, wanakaa katika hali ambayo ni shida za dunia, na unakuta ule mtu mara nyingi anakosa tamaa. Kama kuna kitu kiliweka mchungaji wako hope, ni wakati nilipokuwa katika hiyo hali, lakini moyoni mwangu nilikataa mbegu ya umasikini. Number one, I was the firstborn. Sikuwa na ndugu yote ambaye angeliweza ama ningeliweza kuiga niseme kwamba ndugu yangu amebarikiwa, kwa hivyo tutabarikiwa. So it was me in our family. Lakini kama kuna kitu kilinisaidia katika maisha haya is to keep hope alive, kuweka tumaini likiwa na uhai. Nikakataa roho ya umasikini na nikasema Jehova atanibariki. And I want to tell you, you must carry that hope. It doesn't matter the passes today. It doesn't matter. I usually tell even to wale ambao wanafikiri wako chini, I was a shamba boy in a white man's land. Mzungu kutoka hadi alinipatia kazi ya kuosha mbwa zake. Nilikuwa landscaper ya majani yake. Nasemanga alinifurahisha kwa maana alinifundisha kuosha paka, kuosha mbwa na kufanya landscaping. Kumbe Mungu atakuja kunipatia kwangu, na akinipatia kwangu I'll follow the process. My pets, I wash them and they love me. Bwana asifiwe.
Amen.
We communicate with my cat. Nikiambia paka yangu niite niambie come here, inanirukia. Sijui kama unaweza rukiwa na paka yako ama inakuonanga inatoroka 16. But my pet loves me. Zinanikuta paka kwa gate. Zikisikia mgurumo wa gari, they are waiting me at the gate. Nilifundishwa kupenda wanyama, nikafundishwa jinsi ya kuwapatia comfortability. And that's why I usually say, don't underestimate the place that you are in. It is shaping you for better.
Amen.
Inakupeleka mahali pakubwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usisikie vibaya ukiambiwa uoshe gari ya tajiri wako. Hiyo gari ioshe vizuri. Akikwambia hii spray inapulizwa hivi, akikwambia hii kitambaa ni ya ndani, akikwambia hii ni shampoo, soma zote, kwa sababu kesho Mungu anakupa yako.
Amen.
Na utajua kujioshea gari yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko katika training, mapito unayopitia yote ni ya kukuweka wema. But let me tell you this. After being taught by God on humility, faithfulness, patience, and trusting God timing, then protection or elevation comes. Promotion or elevation comes. Let me repeat this statement again. Nilijaribu kuisoma usiku ilikataa, lakini sasa naiona vizuri. After being taught by God on humility, number one, faithfulness, number two, patience, number three, and trusting God's timing, then promotion or elevation comes your way. Kwa hivyo kuna mambo ambayo utafundishwa, na ukifundishwa mambo haya utakuta kwamba utakuwa mtu wa kuinuliwa. Jambo la kwanza, Mungu atakufundisha katika humility. Humility na Kiswahili ulisema ni nini, mchungaji? Humility na Kiswahili?
Nyenyekevu.
Kunyenyekea.
Wakati Mungu atakufundisha kunyenyekea, uwe mnyenyekevu, kwa sababu wengi wamekosa elevation, wamekosa kuinuliwa kwa sababu wameshindwa na one of the least thing in their life, humility. Ukinyenyekea, be ready to be lifted. Wacha kujibizana na mkubwa wako. Wacha kuwa mtu ambaye ni wa kupigana na wafanyikazi wenzake. Wacha kuwa na roho ya uchokozi. Hata kama mtu atakuja, hata kama ni customer wako na kuongeleshe visivyo, nyenyekea. Zaidi ya kuwa mchungaji, mimi ni mfanyabiashara na nimeona customer wa aina wengi. Kuna customer anakujanga na mudi zake katika biashara yangu, na unakuta huyo mtu amekuwa mkali mpaka unashindwa. Ni mzee kama wewe, na anakuja anafokea wafanyikazi. Ukitoka katika hali ya kutuliza, anakufokea. Na ukiangalia sababu kubwa ya kufanya akasirike, wewe ukiwa mwenye kazi hauioni, lakini unakuta kwamba because tunasemanga customer is always right, anakuwa na jambo la kufoka, lakini kwa sababu unamhitaji unajikuta unakuwa na roho ya kunyenyekea. In other words, you just give your decision but you are humble. Unakuta kama ule mtu vile ambavyo umempokea, you are receiving, inamfanya arudi kesho na arudi kesho kutwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa sababu naosha magari kwa wale ambao hawajui, mimi nimekuwa na customer ambayo akiingiza gari yake kwa car wash, car washers wote wanajificha. Yaani wanajua mtu kisirani ndiye huyu. Lakini huyu mtu kisirani alikuwa beshte yangu sana. Kuna wakati nasikia hata mimi amenichokesha, lakini nataka kumstudy. Kwa nini anakaanga hivi? Hii hasira na gari yake na hivi anafanyanga wafanyikazi. Huyo ako na watoto, you want to study. Lakini huwezi mstudy ukiwa mbali ukasirika kama wengine, unamstudy akiwa karibu. Siku moja akaja akasema, I'm very happy for you, I don't know you. Alikuwa mtu wa kabila lile ambayo akiongea unasikia he means what he say and he say what he mean. Akasema, I don't know you, but one thing I like about you, you understood me. Hivyo ni kumaanisha ni wengi ambao hawa understand. Bwana asifiwe. Lakini akasema, the best thing I like about you, you understood me. Mama understood me. Lakini sasa paka ilikuwa na kitu. Wafanyikazi wangu walikuwa na shida. Because I am embracing him, but he is a troublemaker. Ungelishika gari yake, gari ambayo unafaa kuosha with less than 30 minutes, gari yake utakaa pale for 1 hour. Ataizunguka, atainamia chini. Kuna wakati alichukua carpet akapiga magoti. Nikasema huyu na ako na suti. Nikasema no, hii ni ugonjwa aina yake, lakini tutampokea. Sasa nikauliza wafanyikazi wangu, mimi nataka mtu mmoja ajitokezee aseme kwamba akiona mzee atavumilia na ataosha mpaka aridhike. Wale wengine wakipata incentive, because tunawapatiaga na commission, ule mwingine akipata commission ya pesa hii kwa sababu ya kusumbuliwa na huyu, waenda kupatia commission double. Akapata wawili ambao walikosa kutoroka. Hallelujah. Now listen to this. Humility will promote you. Humility will give you friends. Humility will connect you. It will give you wings even to reach places. Na ndiposa unakuta unaweza kuwa umekuwa na mtu ambaye pengine ni mtu wa kupiga mtu, mtu ambaye ni wa kusengenya mtu, mtu ambaye ni wa kufokea mtu. Ukiwa kazini mwako akakufokea, akakupeleka, lakini akakuona roho yako na akasema, if there is one lady, if there is one as a gentleman I love, is that woman, it is that man. Ingawa nilikuwa mkali kwake, but alikuwa very humble, alikuwa very pleasing. Na kiwango chake kinakuwa kwamba baada ya kufokewa, if any opportunity comes, unakuta ule ambaye alikuwa kisirani mara moja anakuwa baraka kwako, anakuja anapiga hodi na anasema kuna opportunity ningetaka ujaze. I usually come to you and I like your humility.
And because of your humility, there is a better position than this. Na ningetaka ukuje nikuonyeshe. Hakuchukua kwa sababu ati kwa sababu alikuwa mzuri sana, lakini aliona uvumilivu, akajua kwamba you can make it. Nimeona mtu ambaye amepelekwa hata ng'ambo kazini, amechukuliwa, yule ambaye anadili na yeye ni mtu wa United Nation, lakini ni mtu aina yake, ni mtu kisirani kivyake, lakini out of that humility inakuwa yule mtu atachukuliwa, anamwambia kuna vacancy kwetu kazini, ningetaka ujaze hii form, I want to take you to United Nations. I have seen it with my eyes. Nilipokuwa pit stop mechanic, nikiwa Total, niliona mtu akiwa na humility na akawa kwamba atatolewa kutengeneza magari. Boss wa ndege ambaye alikuwa anafanya kazi na kiwanja cha ndege, makanika wa ndege, na alikuwa mkubwa, akaona vile huyu jamaa anafanya service, akafurahishwa na humility na furaha yake kupokea kwake, akamuuliza, what about if I make you mechanic of aeroplane? Akasema, please do it. Akamwambia interview ni siku fulani na ukuje. Akaomba mkubwa wetu ruhusa bila sisi kujua, akaenda interview ya ndege. He leaked to me. He lied to me, akasema wewe unyamaze, lakini naenda interview ya ndege. Baada ya kurudi, akifikiri interview inachukua mwezi ingine moja, alipatiwa only one week, by Monday aripoti kwa ndege. Mpaka siku ya leo ninapozungumza, ako hapa Jomo Kenyatta, hii yetu kubwa hii, anakuwa anafanya service ndege. Wacha niwapatie ama uhondo kidogo, kwa maana ni ukweli na Mungu anajua ni ukweli. Nilibakisha kidogo hivi. Sasa mimi ni wakubakisha, si Mungu afanyange. Nilibakisha kidogo, ile contract ilikuwa imepatiwa ile company ikaisha wakati niko kwa line ya kuwa makanika wa ndege. Kwa maana alikuja akasema, the next person I'm picking it is you. Nikamwambia thank you. Akasema you and that guy I'll promote you. Wakati alichukuliwa ikawa kwamba ni wakati wangu, nakaa na subira, anakuja anasema be ready anytime, nami nakuwa na subira. Nikaona kwa gazeti kampuni hii imemaliza tenda yake, lakini yule ambaye alikuwa ameajiriwa huyo hakuvutwa kwa sababu yeye ni wa kuendelea. Yeye alikuwa ni mtu wa kunishikanisha, hata akiondoka aniache pale. Kwa nini? Alitazama mchungaji wenu na akaona vile ambavyo ninafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Humility. Vumilia tu. If God teaches you on humility and you are able to absorb that humor, be ready for promotion. Be ready for elevation. Humility, kuvumilia, ndio watu wengi wameshindwa. Bwana asifiwe. Nimeona mtu, hata mimi nilikuwa hivyo, ameajiriwa na karoli kamzee, ni dereva, anapeleka karoli kamzee. Unaangalia ule mzee anasukuma karoli, hata akamalizi race, mara kamepiga miguu, mara unaona ile lori imechemka kwa barabara, lakini anapata mshahara. Na nakumbuka siku moja nikimuuliza, sasa wewe na vile makazi iko mingi, mbona umesumbuka na hii lori na sio yako? Anasema acha tuvumilie na huyu mzee, kwa sababu hata kama lori yake ni mzee, lakini roho yake, mimi najua Mungu atakuja kutukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. That was a testimony. Wakati ambapo amevumilia na karoli ka mzee kalikuwa aina ya Ford, akakasukuma, kanabeba mawe ya Ngurunga, anakuja hapo kwetu, tunamuoshea, tunampigia grease, anaangalia kule kuna leak, anasema hii leak tulitengeneza juzi, sijui kwa nini imekuwa hivi. Anateremuka hivi, anapigia mzee wake, mzee wake anamwambia vumilia, tutapata pesa. But let me tell you, alivumilia. Alipovumilia, Mungu wa mzee wake akashuka, akanunua a new truck, Mercedes. Hizi zinakuja hizi za Mercedes. Na akamwambia sasa, hii Mercedes sio ya hapa Ngurunga mawe, hii ni ya kwenda masafa. Na nataka wewe ambao umenivumilia, lazima ujue kuendesha hii. Najua umezoea zile zingine, lakini lazima ujue kuendesha hii. To cut the long story short, Akaanza kuwa mtu wa masafa, akaenda masafa na Mercedes. Baada ya kuvumilia, alipoenda masafa na Mercedes akapata pesa, kwa sababu naambiagwa na Jairus, ukienda hizo masafa lazima upate kitu kwa mfuko, zinakujaga automatically. Yule mzee akafika mahali akanunua lori yake ya exhauster, akaajiri aliyekuwa taniboi wake, kwa maana alikuwa dereva, akamwambia mimi nitaenda na hii, wewe utakaa na exhauster yangu Kitengela. Wa leo hii mahali amefika, aliacha gari la mkubwa wake, sasa akaajiri wengine, yeye ako na exhauster zake tatu nne, na sasa amenunua just like his boss. Juzi akaniita akaniambia, "Pastor, kuja uone kuvumilia kule nilikuambia. Nimenunua Mercedes kama ya mkubwa wangu na amenipatishia tenda za kutoka nje." Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni kuja kwa mtu ambaye alivumilia one old truck. Wacha kuacha kazi ukae nyumbani kwa sababu umechoka na mapito ambayo inapitia katika ile kazi. Wewe vumilia, Mungu atakuja.
Amen.
Nasema Mungu atakuja.
Amen.
Katika mapito yale kuna jambo ambalo Bwana atakutendea. May God give us humility. May God give us humility.
Amen.
Nasema humility hata kwa kanisa la Mungu.
Amen.
Washirika wakuwe na humility.
Amen.
Kunaweza kuwa mahali ambapo usikii umetosheka. Pengine ukawa na mshirika ambaye alikuongelesha vibaya, ukawa na mshirika ambaye alikusengenya, ukawa na mshirika ambaye pengine hakudhamini, ama ukiangalia unaona Pastor Maina pengine hakudhamini, na unataka Pastor Maina akunote, lakini wewe unajua Pastor Maina ako na upendo. Tafadhali nakuombea humility.
Amen.
Utainuliwa mahali hapa, utapata vipawa vipya, utakuwa mwimbaji, utabarikiwa.
Amen.
May God give you humility. Who is ready for promotion? Mungu akupe humility.
Amen.
Nimeuliza, who is ready for promotion? May God give you humility.
Amen.
Nasema Mungu akupe humility. Kuvumilia kunaleta matunda. Hallelujah.
Amen.
Then God will teach you on faithfulness. Ile inaitwa elevation, promotion comes with you being faithful. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani uwe mtu mwaminifu, usiingie kwa majaribu. Hey, wacha nizame kwa hii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niko kwa biashara. Biashara inakujanga na watu aina mingi. Mimi nasema kwangu because nimeona hii kwangu. Unakuta mtu amelete gari ifanywe service na ametumwa na company. Wewe service yako inakuwa kwamba unalipisha shilingi 5,000, everything included. And because I'm a mechanic and I believe you shall have your car. Wacha nikwambie mambo ninafanyanga service, ushike kwa majina, ili ukipata gari yako usiseme hii kitu ni nini, utasema pastor alinifundisha. Tunabadilisha oil, sema oil. Inaweza kuwa ya petroli, inaweza kuwa ya dizeli. And then we change filter, oil filter. Sema oil filter. Usipobadilisha hizo mbili, haujafanya service wewe. Filter inachunga oil. Na wakati ambapo unaweka oil unakosa kuweka filter, itachanganyika na ile imebaki pale, your oil will be dirty. So you have to change oil and oil filter. Hiyo ni kama ugali na boga. Hallelujah.
Amen.
Then we change plugs. Tunabadilisha plugs. Plugs inachoma mafuta ili gari yako isikunywe sana. Tunabadilisha plugs. Then we change air cleaner. Air cleaner ni ile ambayo inachunga hewa ambayo inaingia kwa engine kuleta compression. Kwa hivyo hizo nne, sio lazima oil, I mean filter, air cleaner, sio lazima plugs, lakini oil na filter ni lazima. Kwa hivyo huyu mtu anakuja, akikuja service anaangalia air cleaner inakaa safi, akiangalia plug inachoma vizuri. Kwa hivyo plug yake inachoma vizuri, gari haina shida, haina miss.
Air cleaner yake ni safi, lakini amekuja kwa Pastor Maina. Naye Pastor Maina ameheshimiwa na company ya huyu dereva. Sasa kama kuna kitu ambayo nilifundisha wafanyikazi wangu, niliwaambia you have to be faithful for this company. Huyu ni dereva anaweza kuvutwa, lakini company itadumu milele. Nawaambia usikuje kusema kwamba kitu imewekwa ukijua haijawekwa. Na sasa walikuwa wanafanya hivi, unakuta ile pati ya kwanza atakuweka kwa majaribu, anakuambia pasta, usibadilishe air cleaner, lakini andike hapo bado ni safi. Unamezea hiyo. Anakuambia usibadilishe plugs kwa maana zinatoka 1600, usibadilishe hizo kwa sababu bado zinafanya. Lakini aliyepiga simu gari ifanywe service alisema badilisha oil, filter, air cleaner na plug. Wakati huo zilikuwa zina cost 5000, ametuma 5000 ziko kwangu, huyu anataka nitoe hizo pesa nimrudishie, hata kama ni wewe. So hapa kuna kitu ambayo ilikuwa inafanyika. Number one, unakuta kwamba ningelisimama na my principal na mimi na mke wangu, because mara mingi walikuwa nakuta mke wangu, mimi sikuwa nakaa pale kwa reception. Reception ilikuwa ya mke wangu. Kwa hivyo akikuta mke wangu, naye mke wangu anawaambia sasa vile mtafanya vile umesema hii kazi iko na mwenyewe na ako pale juu, ofisi yangu ilikuwa juu, enda kwa ofisi umuelezee. Sasa it was so good, kwa maana mimi siko pamoja na mama na ameingia kwa ofisi ya mchungaji. Kwa hivyo akiingia nilikuwa namkalisha chini, na atakuja kama amekodoa macho na nakaa kistaili kingine, unaona huyu mtu ako determined. Unamwambia kaa chini ndugu yangu. Amwambia sasa umeajiriwa kama dereva kwa hii company, na huyu mwenye company ananijua kama mchungaji. How will he feel? Just imagine if he comes to know amenilipa plug na plug sijaweka kwa gari, nimekupatia pesa, atasikia namna gani? Will that trust remain? You company, you have over 6 cars. Do you know for only you as a driver? Kwa maana si madereva wote walikuwa hivyo, ni mmoja kati ya madereva matano. Wewe peke yako, because madereva ni wengi na wafanyangi hivyo. Wewe ambao umeajiriwa na hii roho, unajua unaweza fanya nipoteze kazi yote, na ikijulikana pia wewe uvutwe. Unakuta napozungumza na yeye anajikuna kichwa, nasema ni watoto, namwambia tosheka na ujira wako, kwa maana nikifanya hivyo napanda mbegu. Ninamzungumzia na upole, namwambia mimi mwenyewe ukikulete gari yako, unless mimi mwenyewe nirudi kwa mfuko wangu nikupatie kile ambacho nataka kukupatia, tafadhali tusiibie mkubwa. Wacha mkubwa akikuja, akishikwa na kitu asikie tu afungue ya cleaner akute ni mpya. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza kuhusu kuaminika. Aminika ukiwa katika hiyo nyumba. Aminika katika ndoa yako. Aminika katika biashara yako. Wacha kuuza vitu alafu unaweka ka magnet chini ya ratili, na unajua kananyongoa kilo moja, kananyongoa quarter. Hiyo quarter haitakupeleka mahali. Aminika. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kuaminika. Mimi nimeona watu ambao hawaaminiki hata katika mashamba. Yaani Mungu amekupatia kazi nzuri ya kuuza shamba, unaandika kwa advertisement it is 50 by 100. Lakini ikifika wakati ambapo unauza ukilete mtu ambaye kwamba unataka kupimie kama ulinunua vizuri, unakuta kwamba baada upatio 50 by 100 ulipatiwa 40 by 80. Amekunyongoa. Lakini wewe unajua ni 50 by 100, ulilipa 50 by 100. Nimeona akifanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini asifiwe Mungu wa yule ambaye alituzia shamba la kanisa letu. Nilipoenda kwake akaniambia, yangu pastor ni 50 by 100 full, na ulete survey wako. Wale mabroka wanajua kuzunguka, walipokuja wakasema, hey, hii ni kuota kamili. Mpaka anasema hii ni kamili, hii nikichukua Hii inaweza toka ploti zingine mbili. Kwa hivyo anaangalia shamba vile imekatwa, akichukua ploti kama tano, yeye atatengeneza saba. Sasa anunue ikiwa kubwa, yeye anyongoe na adanganyane. Faithfulness. God wants us to be faithful. Mungu wetu ni mwaminifu. Kile ambacho alikuahidi atafanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kile ambacho Mungu alikuahidi yeye atafanya.
Amen.
Ni mwaminifu. Na ukiwa mwaminifu, let me tell you this, put it somewhere in your heart that if you remain faithful, the favor of God will never leave you.
Amen.
I repeat again. The favor of God will never leave you. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Masati imeisha. The favor of God will never
leave you.
Ukiwa mwaminifu. Just be faithful. Let people know that you are faithful in everything that you do. May God help us, because kama kuna kitu ambaye imeshinda watu ni hiyo. Hallelujah.
Amen.
Kuaminika. Ukiachiwa hiyo duka, wewe ni mwaminifu ya kwamba hakuna mashilingi zitakosa. Ukiachiwa hiyo nyumba, wewe ni mwaminifu ya kwamba kile umefanya, hata Mungu akiwa mbinguni ameweka signature ya kwamba well, it is done well. All is done well. Ataweka hiyo signature. Kuaminika. Hallelujah.
Amen.
Usipoaminika utajikuta una compromise. Na ukicompromise kuna mtu ambaye ataumia. Ukicompromise utakuta kwamba kuna mtu ambaye utafinyilia roho yake. Utajikuta kuna mtu ambaye atalia mahali kwa sababu hukuaminika. Somebody is going to cry. Hata kama hatalia ya machozi, kuna mtu ambaye atafinyika because you are not faithful. Unfaithfulness inakujanga hata kuwekelea watu kisengenyo. Wewe si wa kusema ukweli, ulikosa kuaminika, uongo ukaingia, uongo ulipojaa matunda, sasa kuna mtu anaumia kwa sababu ya uongo. Unajua kwa nini watu wengi wamefungwa jela bila hatia? It is because people are not faithful. Kuna mtu tu alitumika akitafuta njia yake akazindikizia mtu ambaye siye. Mimi niliwaambia na ubiringi katika jela, na nimekuta watu ambao wamefungwa katika jela. Unakuta ule mtu akupatia hadithi yake analia, anasema, "Pastor, aki nimeteseka na Mungu anajua ni kwa nini, but I want to tell you I'm innocent in this deed." Bwana Yesu asifiwe. Yaani uko innocent. Hivi ni kumaanisha kwamba wakati ambapo mtu yule ako katika jela, machozi yake analia kiwango kwamba anasema niko innocent. So you ask yourself, this person is suffering. He's supposed to be with the family. He's supposed to be at his own work. Mungu, mbona ukaachilia? And a good example in the Bible, it is Joseph. Hello?
Hello.
Joseph was innocent. Somebody wanted him. When he found no way of having him, he found a way to remove him. Na akachukua sweta yake. Joseph akitoroka alimshika. Wakati aliona kwamba akimshika anaweza sema nimemshika akitaka kunijajisi ama kunirape, akawacha koti lake. Alipoacha koti lake akasema basi huyu nitamfanyia kitu. Ili asiniharibie CV, nataka nifanye jambo moja. Nataka niweze kufanya nini? Niweze kusimama, na nikisimama niweze kulia, nikilia nitoe machozi na niseme kwa sauti ya kwamba mimi nilikuwa nataka kunajisiwa na huyu, tazama ameacha koti yake. Huyu mama number one hakuaminika. So tumeanza pale na faithfulness. Hakuaminika. Alipokosa kuaminika ikazaa matunda ambayo inaitwa uongo. Uongo ilipo hiyo Kiswahili nzuri zito kidogo.
Yaani ilipozaa matunda, that's what I was saying, ikaleta kitu ambacho kinaitwa kuwekelea mtu. And Joseph suffered. Why was he in jail? Somebody somewhere was not faithful. Ni wangapi wameteseka kwa sababu hujakuwa mwaminifu? Ni wangapi ambao wanalia kwa sababu hukuwa mwaminifu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wangapi ambao wanateseka kwa sababu umekosa kuwa mwaminifu? Usiwe muongo. Wengine wanateseka mambo ambayo ni kukosa kuwa mwaminifu from the word go. Wakadanganya wazazi, wakadanganya mkubwa wake, wakadanganya hata mchungaji, kwa maana mchungaji si malaika. Walipomdanganya, sasa inafika Mungu ambaye ni mwaminifu anataka kuadhibu mtu, anasema hii uaminifu mpaka utubu, mapito yako ni haya. So when God wants to promote you, you have to be faithful because God is elevating you. Na utakapoinuliwa uzidi kuwa mwaminifu. Haleluya.
Amen.
Nilipokuwa pale Kibera, nilikuwa najitolea na kwaya, nilikuwa najitolea na fungu la kumi, nilikuwa mtu ambaye anapenda Mungu, nikakaa vizuri na waliokuwa matajiri pale kanisani, nikakaa na wale ambao walikuwa wazee kuniliko, nikaingizwa katika kwaya timu nikiwa mwanafunzi wa secondary, nikakaa mwaminifu, nikawa kwamba katika ule uaminifu Mungu akanikumbuka, akanitoa katika maisha ya slum, akanipeleka mahali ninapoishi, hata kabla nikuwe mchungaji, sehemu zote za Kenya ambazo nimezungushwa na company, nikawa mwaminifu. Nilipoenda kunaitwa Nanyuki, nikawa mwaminifu Nanyuki. Waliponitoa pale Kibera kunipatia Katwekera nisimamie, nikawa mwaminifu. Kutoka Nanyuki Mungu akanileta katika huduma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kila uaminifu unakuja na promotion.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nilianza mahali. Kwa hivyo ni vizuri kuaminika hata katika kanisa la Bwana. Uandamane na Mungu, aminika katika mafungu yako ili Bwana akuinue. Nataka nimalize na hii kwa maana masaa imeisha. Tulikuwa kesha, sitaki kuwachelewesha. Mimi nataka kuambia usipoaminika na tithe, haki utakuwa unajiletea mambo zingine ambazo si za kawaida. I know you can live one year without becoming sick. I know unaweza fanya kitu bila kuwa na tragedy. Lakini kuna watu wanakuwa na mikosi ambayo si ya kawaida. Wewe unaweza kuniambia aje? Umenunua nguo mpya, alafu unaenda tu inashikwa na mlango inararuka. Mpaka unagonga ile lock ya mlango ngum ngum. Kwa maana mahali imerarua mpaka kiraka. Hauwezi shona hivyo na ikose kuonekana. Wewe utaniambiaje? Umenunua vikombe vya glass. Alafu wakati ambapo unashika glass unaangusha moja inaanguka tatu. Unashika kichwa unasema mwathani ndagũrire goro. Sasa imevunjika aje? Kuna mikosi ambayo si ya kawaida. Kuna mambo mnaachilianga. The Bible calls it nundu na kutu. Ni vitu zinajileta maishani. Misfortune from nowhere. But if you are faithful, nakwambia hata majaribu yakija, because yanaweza kuja, but God gives you a way out. Hautasema kwamba nimejitolea na Mungu ameniachilia. Utasema nimepitia, lakini najua Mungu atafanya jambo. Mungu anakubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Be faithful in your giving, church. We want God to elevate us as try Jesus. Hizi bahasha tunatoa, wacha ziwache kuwa sinema kwako. Hii till number, wacha hata Mungu ajue mbinguni nimetoa fungu la kumi. Mungu akiona kuaminika kwako, hivi ndio pasta wako aliinuliwa. Na bado sijainuliwa, nitainuliwa zaidi. I can give anything for God. Sijawacha mali za dunia zinipossess. Imagine nimefika kiwango hicho. I can give my house, I can give my car, I can give my business. Where God is concerned, I don't hold anything for God. Bwana asifiwe.
Amen.
Even if I don't know how I will walk tomorrow, but if God says it, if He puts in my heart, I will do it without compromise. Mimi nimefika kiwango hicho.
Niliwaambia nilifika kiwango hicho nilipoenda kuhubiri Embu. Mungu ameniita Embu, mchungaji ndiye huyo. Ako na familia yake, ametuhost na wangoi wangu. Vizuri sana, nilienda na koi wangu. Na wakati ambapo ametuhost, wakati imefika Sunday like today, nilianza mkutano wangu on a Thursday. Beautiful meetings. Sunday Mungu akaniambia, don't preach until you give that car. Na hiyo gari sio yangu, nimeletewa na mama niuze. Mama ameniletea akaniambia, pastor, niuzie hii gari pesa fulani, Mungu amenibariki na Land Rover. So ameniletea ka beautiful Toyota red in color. Women like red mostly. I don't know which other color they like. But that lady had red. A beautiful Toyota, well kept. Akaniambia niuzie hii kiwango fulani. Lakini Mungu ameniambia patia mchungaji gari hiyo, isiende na mtu mwingine. Mungu, nitatoa wapi pesa zake? Peana. Nimewapatia hadithi, sitarudia. Lakini nilipopeana hiyo gari, the church broke with joy. Pastor broke with tears. Na nikampatia funguo. Tulienda na gari tukapanda matatu. And they blessed me the way they could. But out of that one car I gave, the anointing of lorries and many cars came. Nilikuwa na kagari kamoja, lakini kutoka hapo Mungu alihakikisha a more than one car. Kwamba huko kunakosa gari mbili tatu. Na nilikuwa pamoja na malori, na sio moja mbili tatu, zilikuja kwa hiyo giving moja, kuaminika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I believe in giving. I want to be faithful. Be faithful even in giving. Be faithful in your working place. Kama nitamaliza, namaliza na hii. Kutoka leo, purpose in your heart that I'll be faithful where I am working. I'll be faithful even to hear the voice of God. Najua Mungu anakuwa na marebelias wengi sana. Yaani Mungu anakuambia ufunge, lakini harufu ya matumbo. Huh. Naambia Mungu wakati mwingine, even fasting you have rebelled upon God. Na unapenda Mungu na umeokoka. Lakini Mungu anakuambia ndiposa nikufungulie mlango, enda mlimani. Hata kama utaenda Katoloni, mlimani ni kufunga. Hata ukiwa kwa nyumba yako, jipatie siku 3, omba. Jipatie siku 2, omba. Na Mungu anakuambia kama utafast, this is the way to fast. Kuna wale ambao wana fast the whole day, anafungua jioni. Kuna wale ambao anachukua jioni ama siku 3, atakunywa chai peke yake. Kiwa kama Pastor Maina akifast, yeye anakulanga mboga ya cabbage peke yake, hataki kitu kingine kama Daniel. Hallelujah. Jioni peke yake. In other words, you can take something but you know umelimit chakula zote. Wakati nawaombea mimi nakulanga cabbage ya kuchemsha, sitaki hata mafuta. Nikule tu hiyo cabbage. Lakini naomba. Naye Mungu anasikia, ananipigania. Are you faithful even to wake up at night to pray? Do you take time to pray? Ndio umeokoka. Nataka uone uaminifu wa Waislamu. Early in the morning nilienda Kajiado nikifanya kazi na lori yangu kupeleka maji. Mimi nilishangaa, nilifanya usiku wakati kulikuwa na kiangazi. Tukatoka Kajiado saa 10. Nikitoka Kajiado saa 10 nakuta wazazi na tutoto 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 twa Sunday school wameenda kwa msikiti na wazazi that morning saa 10. Hao watoto wanapelekwa madrasa very early in the morning. Ukienda kwa biashara yake ikifika saa ya kufunga, yeye hataki kujua customer ako hapo, inafungwa. Aende kwa msikiti na amejiwekea msikiti wake hapo. Wale Waislamu marafiki zangu wako na misikiti kwa biashara yao. Sasa juzi tulikuwa na Grace, huyu anaweza kuambia, huyu ndio amekuwa supervisor mpaka arudi shule university. Waislamu wamekuja kuosha gari hapo kwangu, alafu wakati ambapo masaa ya kuomba imefika, wameweka carpet hapo kwa service bay, tunasikia oh, baba. Ya, oh, baba. Mama kwa kauza niki? Anambia we, hao ni waaminifu. Ameinama kabisa, oh, na wako karibu watano. Ungefikiri hapa ni kwa Muislamu. Zile sauti zilikuwa huko. Nami nikasema in the name of Jesus, Father, we worship together with these people. They are not worshiping any other person. So naabudu Mungu. Na mimi nikaabudu Mungu wangu. Kwa sababu alinitia nguvu na mimi kuabudu. But what did I see?
Car wash, mchana, jua imewaka, hawaogopi, wako tu. Oh. Ametoa kofia na ameweka carpet chini. Hao watu wakiwa kwa barabara wanaweka lori kando, wanaweka mkeka, wanaabudu. They are faithful with their God. What about us Christian? Come to kesha. Haha, hebu jiangalie Friday vile ulikuwa sura mbaya. See yourself your Friday, ulikuwa umelala aje yake? Uliza mwenzako ulikuwa umelala aje? Hatuna wakati na Mungu. God wants that faithfulness. I'm your pastor. If I don't do those things that pertains pastor, I'm telling you, the battle is big. The battle is big. I have to do something that pertains pastor. Fasting for you. Nikianza mwaka natafuta uso wa Bwana, alafu kisha ninaomba. Mimi hii maombi ya Tuesday mpaka Friday na waitanga tuombe, but I don't look at people. Wakikuja wawili ndio tutaomba na wao, wakikuja watatu tutaomba na wao. Tukijikuta ni mimi na mke wangu tutaomba na yeye. Hata yakishikike nitaomba peke yangu. Kuna wakati nasikia nashika hii, kuna wakati nasikia nasikia kushika, I just want to praise God. I have to be faithful because what? The mandate that I'm given by God, it needs prayer. It needs faithfulness.
Amen.
Hello?
Hello.
God wants to promote you. Are you ready to be faithful? I'm saying, are you ready to be faithful?
Yes.
When he speaks to you, just honor that voice. If he tells you something, just honor it. The moment you honor it, your faithfulness, God will bless you. Tusimame kwa miguu yetu.